Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama nilivyoambiwa wale mabingwa kabisa, bingwa magari used na mjomba Dotto Magari Dotto Keto leo ameamua kumtembelea hapa na kuja kuhakikisha kile ambacho watu wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Bingwa kabisa, bingwa kama bingwa na Dotto Keto. Mjomba kama mjomba. Mjomba Dotto.
Niambie mjomba.
Leo umefika kwa ndugu yako kabisa.
Nimefika. Sasa hii si line yangu. Hii line yangu.
Ndio.
Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Niambie mkurugenzi. Huyu kwanza ni mkurugenzi ujue.
Safi kabisa.
Ndio mwenye ofisi.
Ndio mwenye ofisi.
Kwa hiyo lazima apewe respect.
Kabisa.
Sasa yule dogo anapopiga piga kelele, kwanza tunashukuru mdogo wangu. Umetutangaza vya kutosha. Yaani hilo kwanza tukupe pongezi lako. Umetutangaza vya kutosha. Wewe hujijui tu kama una make sense I need you. Yaani tunashukuru kwa hilo, umetutangaza vya kutosha dunia nzima. Sasa hivi shajua sisi magari nini?
Bingwa magari.
Bingwa magari used tuna bia yetu ya hivi.
Sasa mjomba alipojichanganya gari yake mpya.
Alafu kumbe gari yako ya zamani sasa mdogo wangu.
Used.
Tuna njoo ofisini huko.
Hebu twende kaonyeshe. Njoo tuonyeshe. Bana tuko na mjomba Doto.
Oya, mjomba huku umepotea. Hii hapa kama
Hii hapa. Njoo. Hii hapa hii. Hii hapa hii.
Hata slide kila muda slide slide.
Nikwambie kitu.
Hii milioni kwa mjomba leo tupunguze bei. Milioni 45.
Haya. Umetuzidi milioni 5. Umetuzidi milioni 5. 45.
55 hapa kirefu ni 10.
Haya, umetuzidi 10 juu zaidi. Mdogo wangu tunashukuru sana umetutangaza, alafu wewe ujue yaani wewe umejikanyaga mwenyewe. Yaani wewe ulikuwa upige kimya kwa sababu wewe gari ushakopa. Unaanza kujinadi, kujifanya nini wakati mji wenyewe mmewakuta watu. Acheni. Uone hata yule mwenzio nani kakwambia leo acha kupiga kelele. Nani yule? Yule mkubwa wako mledia nani? Yule brother Meni Koi.
Koi.
Koi kamwambia mdogo wangu acha kelele. Wewe ni brandi. Sasa hujui kama unamtangaza huyu mzee kwenye kampuni yake. Yaani hata kampuni iliyokukopesha wamekasirika. Umetangaza sana huku. Umetangaza sana huku. Kwa hiyo sasa hivi wateja ni mwaya mwaya. Tunakushukuru kwanza kwa ushirikiano huo.
Simu zinaita.
Simu zinaita vipi? Wamemwona huyu ndio bingwa afu anataka kila mtu apate. Tofauti na wewe ulikuwa unatisha watu. Uoga wa maisha. Milioni 55 sio gari yenyewe ya chini. Yaani hiyo gari hata jeneza lako aliingia humo bado utatusumbua. Mara kumbe hata ungenunua Costa. Kwa hiyo mdogo wangu kwanza shukuru kwa hilo, umetutangaza kwa vyema, umetupasisha, umetupa brand, umetuongezea followers. Hilo ndo nikwambie mdogo wangu Ngaru si nani?
Ndalo.
Ndalo. Na yule mwingine nani nimemwona anatuua nani yule? Yule nani? Yule nani yule? Yule Lodi nani wamuita? Ronaldo sijui yule Ronaldo, wewe ujue mambo ya magari wapi na wapi.
Leonardo.
Labda mimi nikwambie neno langu la mwisho Ronaldo. Kaangalia vidonge vyako vya vitamini saa 10. Sawa? Endelea kula vidonge vyako vya vitamini. Yaani hapa mtasubiri sana. Yaani huyu babu mmemtangaza vyema. Hamjijui tu nyie makomredia, miakanyaga. Kwa sababu ile gari kama umepigwa uchune. Sasa wewe ili gari lina miaka mingapi? Hebu soma, ukiuliza mwaka gani unajua ile. Wewe hata bado hujaja Dar es Salaam hii. Uko Moshi, ili gari ndo bado lishaundwa Ulaya. Unapiga kelele. Afu mzee mtu wa Mungu, mtu wa ibada mdogo wangu. Eti kaua biashara, wewe una ofisi ya magari? Labda nikuulize hilo la kwanza, una ofisi ya magari wewe? Na kwa nini nyinyi watu wa komredia gari kidogo kwenda kuchukua kwa mkopo, mmeweka maua mekundu, mmekaa juu, mnaanza kuning'inika ninginika. Yeah, kwa nini nyinyi? Mnafeli wapi? Kwa nini amuyo wa kweli wa maisha? Mbona si madalali tunaendesha magari ya kifahari saizi? Saa 2 usiku nioni nalo mwenyewe. Nishaliuza. Ndio maisha ya ukweli. Narudi kwenye KST changu, narudi kwenye noa yangu. Sasa wanataka kufeki maisha, wanatumia nguvu nyingi. Mpiga kelele lini akanunua magari mawili kwa wakati mmoja? Mimi mwenyewe influencer nauza magari na magari ningekutajia hesabu yake nilokuwa nayo mimi huwezi kuamini. Wewe piga kelele tu nunue magari mawili. Alafu unaweza kuambia kwa watu tatu, milioni 55. Wewe bwana hasa jeneza lako linakaa huko. Haya tupimishe wewe ngaro ulipokuwa mrefu. Shida kupeleka moshi. Si utatupa shida. Acha bwana mdogo wangu, mbona unafeli? Muombe radhi mzee huyu. Mwambie mzee nakutaka radhi. Tena unapauka kabisa na mashati yako magumu yale kama uko kwenye zizi la ng'ombe.
Mimi ndio mtu wa kwanza kumwambia, nikamwambia bwana mimi ndio nilimuomba radhi siku ya kwanza tu ile. Akanambia bwana kaifanya ndio anajua, nikaona kumbe nilivyomuomba radhi ndio kapata kichwa, nikasema mbona hii
Kakona. Sasa huyu ana watu na huyu ukija kumgusa nyie msisubutu. Huyu ana watu, ndo sisi mababu maveterani. Acheni ujinga wenu. Sisi ndo biashara zetu za magari. Unaona hivi ete mtu anaweza akakwambia hii hapa Cruiser hii Lexus akakwambia milioni 60, lakini ukaenda kwa watu Fudenke ukaambiwa milioni 30.
So hii sasa 5.
Haya, utapiga kelele. Watu Fudenke hii Mlimani City milioni 60. Huwezi kupiga kelele, kila mtu na maridadi wake na anaangalia alivyo kuchukua gari kulipia TRA. Sasa unapiga piga makelele, unataka mji ushaona umepotea, una force sasa kwenye magari. Acha ushamba.
Mimi naongea kama babu veterani, nyi wadogo zangu na kujueni mabawa sana, mnapenda mabawa afu hamna chochote. Sisi tunakupunguza tu.
Sababu mjomba njoo onyesha ofisi.
Hebu twende tena ofisini tukaangalie. Mjomba leo kwa
Tajiri, mfanya biashara.
mara ya kwanza tunaingia ofisini kwa mara ya kwanza kabisa.
Haya, angalia wote wanaakikisha magari, chumba namba 1 laptop, chumba namba 2 laptop, chumba namba 3 laptop mbili hizi hapa. Chumba namba 4 laptop na kichwa la mtu hapa.
Kule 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 mjomba kule.
Cheki mtu kaeka kidonge. Watu wanalipwa na ule mzee ulikuwa unabishana naye. Hao watu wanalipwa na ule mzee ulikuwa unabishana naye. Niambie mdogo wangu, mambo vipi? Afu huyu mchaga mwenzio Ngaru, huyu hapa wa Moshi huyu. Lakini mstaarabu msomi, sio mpiga game mitandaoni unabweka bweka. Unaona mchaga?
Mjomba hujamalizia kule.
Hey, kuna warembo. Mama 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 mama. Haya, njoo. Wewe unaweza kuwalipa hawa. Wewe una ofisi.
Njoo.
Njoo. Haya, angalia wajukuu. Mambo mjukuu wangu mzima. Angalia wajukuu. Wewe unaweza kuwalipa. Wewe una ofisi. Una ofisi kichogo wewe. Acha mambo yako bwana, mtake lazi mzee. Huyu mfanya biashara kweli. Na huyu ndo kalikita kwenye biashara na kupendezesha wauza magari. Kaweka kabisa watu wa kuagiza. Sehemu nyingine ofisi kwa Kinondoni watu wa kuagiza wako posta. Tunao humu ofisini, kwa ofisi ni kubwa. Kwa tumetia hela mdogo wangu, achaga kelele. Ndio maana nakwambia tunashukuru umetutangaza vyema. Magari nini?
Bingwa magari used.
Bingwa magari used. Mzee ana shida huyu. Si unaona asubuhi kaamka na 2.8 double cabin ile. Mfuko wake wa hela, wewe unaweza kuamka hivyo. Wewe ukiamka hivyo ujue hela za maonyesho mnaenda kurekodi. Tuheshimu bwana Ngaru, acha mambo yako ujue. Wewe mdogo wangu. Ujinga huo umefuata lini sasa? Wewe bado umwambie mzee bwana basi kausha, acha kubia. Acha huo bwana wewe, nisikusikie tena na mzee mumuache. Sitaki tena nisikie klipu zenu mitandaoni. Nimekuja mwenyewe mzee baba, nimerudi. Na unakumbuka mimi ndo naanza kumtangaza hapa. Sawa. Gari la 800,000 mzee nini watu wanakuja. Wewe tena unataka kucharuka na upi tena upepo huyu? Sasa si ndio umetupa upepo, umetupa followers. Acha ujinga, kichogo kirefu kichwa mapembe. Mzee relax, enjoy.
Ama vita ya kwako mjomba.
Una shida na mtu, vita yangu mimi, una shida na mtu bwana. Wewe endelea gari la bei rahisi, wewe tangaza. Wewe una watu wengi wanakuwa walipe mshahara. Ukikomaa mabei, hao watakimbia. Hawa vichogo wanapenda starehe hawa. Ukikomaa mabei wanakukimbia watoto wazuri. Ah, unaona cheki mtu afya wanalipwa. Cheki afya, Ngaru unaweza kumlipa huyu. Cheki jitu hili. Anaamka saa 10, wewe unaweza kumwamsha saa 12 kwa mshahara gani utampa Ngaru amke saa 12? Kwa hiyo analipwa vizuri na bro. Cheki jitu hili. Ili mpaka uniamshe saa 12 ujue mshahara uweke mnono, limesoma, lina HR, lina PhD, Masters, sijui ya mwisho nini, sijui ile nini.
PhD, Masters.
Sema haya tu, professor, sema wewe. Acha bwana, mheshimu mzee bwana. Huyu watu wengi wanamwangalia. Ndio maana ulipomsema mazuri, watu wengi wakaja kwake. Si hatusemi mabaya, umemsema mazuri. Kwa sababu yeye kashusha bei, wewe umepandisha bei, tatizo nini? Tatizo nini mdogo wangu? Hem, tulia, acha kujilesi. Ndio kwanza unamiliki magari mawili mwaka huu ulioanza 2026 kelele. Wenzio wamepaki wani hadi ameota majani. Hem, zunguka kwa majirani. Alafu ndio maana nikakwambia gari hilo tangu ununue ushamuona hata jirani yako analo. Sababu ni magari ya mzungu hayo. Dakika mbili amekaa gereji. Wewe stress hizo utaziweza? Samahani bwana, hebu mwache huyu mzee apige biashara zake. Ukitaka kututangaze tutangaze. Sawa, ukiwa na shida ya petroli wewe piga, mzee ana shida rekodi.
Nimwambia gari zake zote tatu je kumwekea full tank.
Haya, unaona kazi. Mzee huwezi kukurekodi. Sawa mdogo wangu bado huwezi kukurekodi. Wewe njoo weke mafuta. Huyu mtu wa Mungu, huyu anataka upendo na wewe. Yaani sikazi mwenyewe kwa yaani tayari ushakuwa balozi wetu wewe hujijui. Wewe Ngaru unavyotutangaza twende ofisini kwake.
Mjomba, mjomba kuna kitu nataka tukaonyeshe, njoo mjomba.
Ngoja.
Kuna gari la ajabu kabisa mjomba, njoo bwana tu hili hapa hili na
Anayo kosa la kuwapeleka watu waliokufa. Wewe vipi? Hiyo si kwa bishi njoo.
kuna ofisi nyingine huku bwana.
Hii ndio ofisi yake bwana Bega.
Bwana, tumefika ofisini.
Ofisi yake.
Tumefika ofisini.
Hata kwa Issa Tambua kuko hivi. Umeingia kule kwa kuagiza magari, umekuja chumba cha mwenyewe auditor. Check. Kwa Issa Tambua.
Anaitwa nani?
Boss auditor, mkurugenzi. Oya, Issa Tambua yuko hivi. Mama Kizimkazi baba. Isa yuko hivi ofisini kwake. Ukienda hapa ubani, sijui kaika udi, sijui kaika maembe, sijui sandals alovua jana ziko chini ya uvungu. Badilika Isa. Chukua mifano kwa mjomba. Mjomba huyu ndo anafundisha uza magari wawe wasafi, wawe brand. Ofisi yetu jua iko Tandale, haiko hata Mlimani City kwa watu wa sifa. Hii ni Tandale. Lakini angalia tulivyoita ubunifu. Huu ni ubunifu. Pale tunaagiza magari, mlango wa pili ofisi ya bosi. Naweza mkamoja mawili matatu tumfunge interview yenu.
Bwana, ngoja tuzungumze na bosi machache tu kuhusiana na hii ofisi. Kwanza tukupe hongera bosi.
Shukrani sana hizo.
Umeonyesha kabisa kwamba kweli kwenye ufanyaji wa biashara ya magari kuna vitu tunatakiwa tubadilike. Ofisi nzuri sana. Nini ulikiangalia wapi watu wanakosea na wewe ukasema hapana, lazima niboreshe?
Cha kwanza ofisi zingine watu wanaendesha kidalali. Sawa eh?
Mambo ya posho vipi? Wewe umekuja hapo umeona karibia vijana 10, mimi na dereva hadi fundi wote wamekuwepo hapo, ambao wanakaa wanalipa mshahara kwa mwezi kwenye kupitia akaunti zao. Yani mtu anapata, anafanya mambo yake, anasaidia familia zake, maisha yanafanyaje, yanakwenda. Sasa mimi yule ameniataki mimi, kumbe alikuwa ameataki watu wengi ambao wananitegemea mimi.
Wakina mjomba Doto.
Ndio. Yaani yangu wewe unaokota wewe mwana habari.
Ndio maana alipokuja hapa anajua kabisa hapa nyumbani kwake, na mimi vita yoyote mimi sasa sivai. Yaani mimi nakaa tu naambia mjomba huyo dili naye huyo.
Unamwachia Doto.
Mjui tunataka maneno bwana. Wao wameanza maneno, sisi tumewajua siku anzae haonekani mmalizaye. Sasa sisi tumemaliza ndo tunaonekana. Mimi napiga vitu vya ukweli mdogo wangu Ngao. Sio mtu kubishana kwa sababu yeye anatutangaza sisi akibishana.
Sure, kweli.
Na kweli katutangaza, tunashukuru watu ni wengi, huyu mpaka simu inazimika chani.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Kwa nini unahisi mjomba anakuwa upande wako sana? Kwa sababu yeye tunamuona anafanya endorsement nyingi sana za matangazo. Lakini unahisi kwa nini ameona kwako kwa lazima akutetee?
Kitu nataka nikwambie kitu kimoja ambacho mkijui, Doto anaongea lakini anajua nani kanyoka, kwa sababu huyu ashapitia vipindi vingi na umenipata. Muda mwingine anakuambia, unajua watu wanaelekezaga mara nyingi wako hivi, unakuta muda mwingine mtu anakuelekeza sio kwamba labda anajua sana, muda mwingine alishafanya makosa ambayo wewe hataki ufanye, ndio maana anakuambia ukweli, bwana, ukifanya hivi hapo unapotea. Umenipata? Mimi namsikiliza, unajua vitu vingine vinajenga. Kwa hiyo anajua huyu kanyoka, huyu hajanyoka, huyu si mtoto wa mjini anaelewa, huyu kanyoka, huyu kanyoka. Kwa hiyo mimi toka naanza Doto mwenyewe akasema wewe umenyoka. Umenipata?
Oya, unajua katika biashara huyu ndo anaongoza kwa kuaminiwa. Mtu anatoa anaondoka. Katafutie gari unaopenda wewe.
Umenipata?
Oya, wateja na mitihani anakwambiaje? Tafutie gari unaolipenda wewe, hela hizi hapa. Likiharibika mimi nitakuja wewe.
Kabla ofisi mimi naenda kule, mteja ananiambia kanichagulie gari wewe. Sio nakuja kununua kwako.
Huyu analeta hela.
Nakuja nanunua gari naondoke.
Isa mwenyewe anashangaa, Isa mwenyewe ana ofisi aminiki. Taja akaunti namba yako mpaka watu wapige jina lake, Isa alipo atambue. Kumbe kuna mwingine kwa Morogoro naye yumo kwenye ile gari ya bei.
Sure.
Kwa hiyo ndo mjomba wangu bwana. Mimi issue yote sihusiki, yeye ndo anapambana naye, anamaliza.
Swali langu la mwisho kwako bosi. Tumeona sasa hivi wauzaji magari wengi wamekuwa wanatumia my friends kama kina Doto kutangaza, lakini wewe mwanzo kabisa ukuja hivyo. Lakini sasa hivi tumeona Doto amekuwa ni mmoja wa familia, tumeona watu wengine baadhi wanakuzungumzia. Nataka nipate comment yako wewe. Huyu kijana ambaye sasa hivi tunamzungumza hapa, yeye alikuwa sababu ya kuweza kukuweka wewe sehemu nzuri? Ndalo.
Ndalo anataka kuniharibia. Yaani kwamba
Yaani yule alitaka kumporomosha.
Kumbe alikuwa anataka kumchafua.
Ngoja nikwambie, hebu unajua
Hebu Doto, ngoja tumsikilize Doto. Ngoja tumsikilize Doto. Anaweza akatufafanulia vizuri.
labda nikwambieni, mdogo wangu alivyoshauti akajua labda huyu atamporomosha, watu watamuunga mkono.
Alikuwa na lengo gani unahisi?
Kumbe huyu ana watu wengi, acha watu wa kawaida. Kanisa linamwangalia.
Kanisa.
Angalia kanisa lina watu wangapi? Na wote wananunua magari kutegemea huyu.
No.
Kwa hiyo yule yuko peke yake, yule kumledia afiki hata 100. Huyu kanisani wanafika watu 5,000 sijui. Kwa hiyo kanisa linamwangalia. Kwa hiyo alivyoleta shiti kanisa likabawabu. Huyu ni muongo, huyu anataka watu, huyu jua kwanza anataka watu wote wapate, gundua hilo. Ndio maana magari yake anakuambia hivi. Kila mtu amiliki gari. Sasa yule alivyotangaza bei ile kwa kuwatisha watu. Ujue milioni 55 ni nyingi. Mimi najenga nyumba Chanika hiyo. Nalala na koroma na ota vyombo, vyumba vitano napata na sebule moja na sehemu ya kuchungulia dirishani, maadui wanapita wapiti. Sijui unanielewa?
Na wewe
Sasa leo utamtishaje mtu gari inauzwa milioni 55, kumbe gari inauzwa milioni 25 hadi 30. Kila mtu na bei yake. Sasa huyu na yule walikuwa hawana mahusiano wote. Kwa nini yeye kashauti kusikia kwetu sisi tunasema ile gari inauzwa hivi? Ilikuwa nyamaze. Sasa yeye kumbe akili yake ni ubongo wa mende, anavyotangaza kwa mabaya huyu na mazuri ndio anampeleka mjini.
anampandisha.
Anampandisha kwa sababu huyu mtu wa Mungu, watu huyu baba kila siku tushazoea kumwangalia peke yake. Leo mbona kuna mtu anamwangamiza? Ndio na kaunti ya yake wanafollow wanamwangalia.
Na jioni wauza magari wenzetu simama hapa majibu. Mimi nilipost ile, kuna wengine wamepost za milioni 10. Kumbe zipo.
Kumbe hadi za
Kumbe zipo.
milioni 10.
Wakamwonyesha kwamba kumbe wewe umepost hivyo sio hivyo, wewe muongo. Ndio watu wamepost za milioni 10. Sasa nikaona hapa hamna kitu.
Unatuambia nini kwenye ujuaji? Kidogo uenda ukawa na experience kubwa ya magari.
Ngoja nikwambie, huyu ana miaka 20 kwenye kazi za magari. Kwa hiyo gari analijua hata likija tu mungurumo ili alifiki ili linafika. Ndio maana huyu ana doubt vizuri kuambia wateja, njoo gari huko linauzwa. Kwani si yeye, ni wengi mbona? Gari kule inauzwa milioni 60, ukija hapo unapata milioni 40. Na zote mpya. Tena ikiwa ya milioni 60 inaweza kawa mbovu. Ya milioni 40 mpya. Kwa hiyo jinsi ulivyolipata gari lako umelipaje kodi? Sio, umenielewa? Kwa hiyo usimlaumu mtu kushusha bei. Sawa bwana. Ndio maana unaona hapa mtaa huu Tandale kuna maduka kama 800 ya Wachaga. Hivi ingekuwa watu wanafuatiliana kama yeye alivyoanza, si balaa hilo? Ina maana ya kuutia uoga biashara ya magari. Alafu ile biashara yetu si yake. Sisi ndo mataikuni Doto Magari.
Ulitakiwa uzungumze wewe.
Nitakiwa nizungumze mimi mwanachama au balozi madalali yote. Unajua mimi nina cheo kikubwa sana kwenye magari.
Sitakagi tu kujifanya sio balozi wa madalali wote, sio mimi ndo mkurugenzi wa madalali. Naonaga kujitia njaa tu. Sawa, lakini wanajua wenyewe taikuni nani na nani aloifanya kazi ya magari iwe na thamani. Mimi hapa. Kwa sababu mtu akinunua gari namsifia, watu walikuwa wasifiani. Wengine sasa hivi ndo wanaiga. Kutwa wengine ndo wanajitoa thamani nao wapiga kelele wanachukua my influence. Wengine mimi ndo taikuni wa hii kazi. Wasibisha wabisha, hakuna mtu yote dunia hii. Mimi Dotto Magari ndo limeanza kwenda na watu wote wakajua kumbe magari yana thamani, hata huyu anaopanga na anaheshimika. Sababu washajua wewe mwenye nyumba ndo aheshimike. Kumbe hata mpangaji anaheshima kushinda mwenye nyumba. Tumemaliza, msituchoshe. Ngalu, jirekebishe tabia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.